The government of Israel is a threat to the world peace.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye habari mbalimbali za kimataifa nilizokuandalia hii leo. Msomaji ni Beatrice Chalange. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameomba radhi wa Israeli kutokana na vifo vya mateka wakati maandamano yakiendelea.
אמרתי למשפחות,
I told the families, and I will say it again tonight, I apologize and ask for your forgiveness because we couldn't bring them back alive. We were close, close, but we failed. Let me say this again tonight. Israel will not remain silent on this massacre. Hamas will pay the price, a very high price.
Mgomo wa jumla uliitishwa nchini Israel siku ya Jumatatu Septemba 2, ambapo baadaye Waziri Netanyahu alionekana akizungumza katika ikulu ya Washington DC. Kauli yake ilikuja wakati kukiwa na maandamano makali ya barabarani kuhusu kushughulikia kwake mazungumzo, maandamano yaliyoingia usiku wa pili huko Israel. Shinikizo linaongezeka kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu katika kuachiwa kwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza.
The government of Israel is a threat to the world peace.
Uhamasishaji huu uliongezeka nchini Israel haswa baada ya jeshi kutoa tangazo siku ya Jumapili Septemba 1 ili kupatikana kwa miili 6 ya mateka wa Israel kwenye handaki kusini mwa Gaza. Nikiachana habari hiyo na sasa naelekea huko DRC Congo ambapo watu 129 wamefariki katika harakati za kutoroka gerezani. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Ndani na Usalama Jacquemain Shabani ametangaza idadi ya vifo vya watu 129 kufuatia jaribio la kutoroka katika gereza la Makala lililopo jijini Kinshasa siku ya Jumatatu Septemba 2.
The provisional toll stands at 129 dead. The others died by jostling, suffocation, and some women were raped. The commission has also identified 59 injured currently receiving medical care.
Ripoti hii ya muda imetolewa kufuatia mkutano wa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ukiongozwa na waziri wa mambo ya ndani. Idadi ya muda inafikia vifo 129 ikiwa ni pamoja na watu 24 waliouawa kwa risasi baada ya onyo, huku waathiriwa wengine waliofariki kwa kusukumwa na kusokomezwa na kukosa hewa. Wakati huo huo, kuna majeshi mengine 59 wanaohudumiwa na serikali pamoja na kesi chache za wanawake kubakwa. Hii imebainishwa na Jacquemain Shabani kulingana na Radio Okapi. Tume iliyoundwa kwa ajili ya uchunguzi imebaini majeruhi 59 ambao kwa sasa wanapatiwa matibabu na serikali ili kupata huduma stahiki, huku akiongeza waziri wa mambo ya ndani. Tukiachana na habari hiyo, na sasa tunaangazia habari za siasa na tunaelekea huko Iran. Idadi ya watu wanaonyongwa nchini Iran imeongezeka kufikia kiwango cha kutia wasiwasi mkubwa. Hayo yamesemwa na wataalamu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa. Wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameelezea wasiwasi wao kuhusu ongezeko la unyongaji watu nchini Irani, huku mwezi uliopita ikiarifiwa jumla ya watu walionyongwa zaidi ya 400. Kundi la wataalamu huru 11 wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa wamesema katika taarifa yao kwamba watu wasiopungua 81 walinyongwa nchini Irani mnamo mwezi Agasti pekee, ikiwa ni zaidi ya watu 45 ya wale walionyongwa mwezi wa Julai. Wataalamu hao wamesema idadi ya watu walionyongwa tangu mwanzo wa mwaka 2024 imeongezeka kupita 400, wakiwemo wanawake 15. Wataalamu hao wanaoteuliwa na Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa hawakuzungumzia kwa niaba ya umoja huo, ingawaje wamesema wametiwa wasiwasi sana na ongezeko hilo kubwa la watu kunyongwa. Kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za binadamu likiwemo la Amnesty International, Irani huwanyonga watu wengi zaidi duniani kila mwaka ikilinganishwa na nchi zingine kama China.